Tunaendelea tulipoishia tunapomuona Ari akidondoka baada ya allergy kumpata. Haraka haraka kaka yake anamkimbilia na kumchoma sindano ya kutuliza allergy. Baada ya allergy kutulia, Ari anaamka haraka haraka anaondoka kwa hasira huko Gary akifurahia kile kitendo. Baada ya tukio lile, mwalimu mkuu anampatia Ari ruhusa akapata kupumzika nyumbani kwa wiki moja. Hii inapelekea Zaza na Kamora kukosa kiongozi katika kundi lao, hivyo wanamfuata Seref. Basi tunaona Zaza na Kamora wakimfatafata Seref kila sehemu anapoenda. Bila kusita, Seref anawauliza kwa nini mnanifuata, na wanamjibu yeye ndio anabakia kuwa kiongozi wa kundi lile. Tunamuona Zaza akianza kulalamika akisema kuumwa kwa Ali kunapelekea anguko la kundi lao. Seref anawatuliza na kuwaambia kila kitu kitakuwa sawa, kikubwa waendelee na lifestyle yao. Zaza na Kamola wanavyoenda chooni, Seref anaongea na Gary na Gary anamshawishi aliongoze lile kundi la Dadas. Bila shaka Seref anakubali kuliongoza hilo kundi. Basi siku inayofuata tunamuona Seref akichukua madaraka ya kundi lile na kuchukua nafasi ya Ali kwa muda ambao hayupo. Wakiwa darasani, Seref anaiga tabia za Ali, hivyo baadaye anaitisha party shuleni kuonesha alivyo kiongozi wa Slay Queens. Hii kitaalam tunaiita fake it till you make it. Gary anaomba kumsaidia Seref kutuma mialiko, lakini Seref anamnawa kwani anataka aichukue nafasi ya Ali mazima peke yake. Kitaalam tunaita the monsters you made. Tunamuona Sin kakake na Ali akienda kuongea na Seref, lakini sio yule wa zamani. Kwa tunamuona Seref akimnawa mwamba. Katika mwaliko Seref anawanawa Will na Gary kwani cheo kimeshapanda. Usiku ule tunaona akifanya pati kubwa sana pale shuleni na wana trend huko mitandaoni. Ari akiwa nyumbani anaangalia kwenye simu yake na kuona video ya Seref akikiwasha kama kiongozi wa Slays kwenye ile pati pale shuleni. Hii inamtia mashaka kwani anaona Seref anavyochukua nafasi yake kwa kasi, hivyo haraka haraka anaomba kurudishwa shule. Siku iliyofuata tunamuona Ali akirudi shule na hii inawashangaza watu wengi kwani hawakutegemea. Kurudi kwa Ali kunapelekea kugawanyika kwa kundi hilo kwani Seref hakutaka kuachia nafasi ya uongozi. Baada ya kundi hilo kugawanyika, tunaona kila kiongozi akiongeza memba mpya katika kundi lake. Baada ya kila kundi kuongeza memba katika kikundi chake, tunaona ushindani unaanza. Baada ya makundi yale mawili kuondoka, tunaona Will akimgeukia Gary na kumwambia, nilikwambia usimpeleke peleke sana, unaona yaliyotokea. Mashindano kati ya Slays hao ni ya moto kwani tunaona kila mmoja akiwa vizuri. Seref akiwa anaelekea darasani, ghafla anavutwa kwenye chumba cha store, huko anakutana na Will pamoja na Gary ndani. Gary anamwomba Seref ajirudi na kuwa yule wa zamani, lakini Seref anakataa na kutoa maneno ya kashfa juu yao na juu ya watu wengine pia. Na anaongezea yeye ndio aliyechochea kufanyika lile tukio la Ali kupelekwa nyumbani. Baada ya kuongea hivyo, tunamuona Seref akiondoka na kuelekea darasani. Tunavyorudishwa kwenye kile chumba cha store, basi tunaweza kuona Will na Gary walikuwa wanamrekodi Seref muda wote. Baada ya hapo, Gary anaichukua ile rekoda na wanaelekea darasani pamoja na Will. Wanapofika darasani wanaingia kwa kuchelewa, hivyo mwalimu anawaambia waanze kupresent haraka haraka bila kuchelewa. Wanatumia nafasi hiyo kuvumbua mabaya ya Seref. Katika video ile Seref anasikika akisema yeye ndo alisababisha Ali kwa Ali ili aweze kushikilia nafasi ya kundi lile. Wanadarasa wote wanasikia, ikiwemo na Sin kaka yake na Ali, ambaye baada ya kusikia hivyo anatoka darasani kwa hasira. Tunamuona Seref akienda kuongea na Sin haraka haraka kuweka mambo sawa, lakini Sin anamwambia siwezi kukuamini tena kwani umejaribu kumuumiza dada yangu. Seref anaumia kusikia hivyo, hivyo anaenda kujifungia kwenye store na kuanza kulia peke yake. Basi tunaona Ali akijaribu kuweka usawa kati yao wote kwani wote wana makosa, hivyo wanamuita na Seref na wanaongea naye. Hii inampelekea Gary kupata nafasi katika kundi la Slay Queens kwani alikuwa anaitaka kwa muda sana. Na mwisho wa picha hii tunaona kundi la dada zilikiwa kubwa kwelikweli. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia toa comment yako kwenye comment section. Ciao, adios mi familia.